Ya ni tukio la kusikitisha kabisa hapa Arusha ambapo kuna baadhi ya vijana ambao walikamatwa siku ya leo kwa tuhuma ya kuiba simu. Walikuja hapa maeneo ya Kaloleni hapo XO na wakaja wakaanza kuvamia watu na kuchukua simu. Mwisho wa siku wakawasha pikipiki yao, wakawa wameshindwa kuwasha, na maana walikuwa kama wanahofia watakamatwa, lakini kile ambacho walichokihofia ndio ndicho ambacho kimetokea. Wananchi wenye hasira kali walikuja eneo la tukio na kuwavamia hawa watu hawa, kuwakamata na kuwashushia kipigo cha nguvu. Mwisho wa siku maamuzi yalikuwa ni haya, kuweza kuichoma pikipiki yao moto, pia na wao wenyewe waliungua moto, kwa sababu wananchi hao walikuwa na hasira sana, kwa sababu haya matukio huwa yanajirudia mara kwa mara kwa Tatu Mzuka hawa, na wanakuja hapa maeneo ya XO na kufanya fujo na kuondoka na vitu vingi ambavyo wanavyofanya, raia ndo wanasimulia.
Imekuwaje?
Unaona babako, yani ile, yani watu hawaishiwi visanga.
Ndio.
Yani juzi yenyewe hii wiki tuseme hii wiki tu imepita. Juzi hapo Metropolis ilikuwa hivi hivi.
Tunakumbuka tukio la mwisho lilielezea.
Na leo tena babako, leo babako yani ni kwamba anasema ni simu.
Leo imekuwaje?
Hivyo hivyo wameshindwa kuwasha baiki
Sasa mbaya yenyewe.
Ndio.
wakang'oa na kung'oa.
Hamna mchele wa kukaanga.
Umeona sasa babako sasa hapa hichi kilichotokea tena.
Wewe hamna mchele wa kukaanga, si alo wewe.
Hawa hizi hawapati nini fundisho. Na hili tukio watu wanafanya kuwafundisha ili waache nini kuwa na hizi tabia, lakini bado hawakomi. Hawa machali ungewakuta hapa hiyo pepe waliopigwa mpaka kuungua alivyoungua, usinge imagine kama yani ni vile ili tukio
Ndio.
Hapo yenyewe mimi ndo raha hapo yenyewe
limetokea hapa hivi, na bado yani wanahema.
Nakumbuka mara ya mwisho ulisema kama una degree.
Baba yako degree zipo,
Tatizo ni nini vijana wa Arusha wanakuwa hivi?
tatizo ni kazi, yani business.
Kazi. Ndio.
You know Arusha kweli tunasifika kwa utalii na kuna vijana wengi wengine tumesoma, tuna elimu, tuna degree, but sometime huwezi kwenda kampuni ya mtu bila vyeti, kitambulisho, ukaomba kazi.
Ndio. Sasa hivi mko na mkuu wa mkoa mpya, Mheshimiwa RC Makonda.
Yeah. Yeah.
Shida nini? Anafungua mianya ya ajira, vijana amewapa fursa.
Sasa kuna vijana wengine baba yako hawezi jua maana ya business.
Oa wenye chaka chaka nyoka yenyewe.
Yaani kijana yeye toka amekuwa kwenye malezi yake hajuagi kufanya kazi wala kufanya nini biashara yoyote.
Oa. Sio kiboko hiyo. Hebu dokoje? Sio kiboko. Aisee alo.
Yeye anachokijua tu labda ni uwizi,
Acha wewe, acha wewe, acha hiyo aisee.
Okay, Watanzania wanataka kujua wale vijana walikuwa wanachomwa moto hapa wako hai au wamekufa?
labda ni uwizi. Wako hai, labda wakafia hospitali, maana walivyotolewa hapa walikuwa bado wanahema.
Wamepelekwa wapi? Ndio.
Lakini hii mapigo kweli kwa sasa hivi yani ama jamaa kama wasipoangalia, yani wanapoelekea itakuja sasa iwe ni Arusha nzima.
Kuteni sana borogota kama
Maana hata hao waliofanya hili tukio wanajulikana. Umeona, ni watu ambao wanajulikana kabisa.
Unawashauri nini vijana wa Arusha?
Nawashauri vijana wa Arusha kwamba hivi uwizi waache, tuendelee na kazi, tufanye kazi, pata riziki yako ndogo, rizika nayo.
wewe waache kukata baku, waelekeze waache kukata baku.
Hii kuibaiba hivi, angalia, unaiba kitu cha 200,000.
Wewe watu wanakata baku.
Arusha tunasema hivi, ukileta ujinga tunakuua, tunataka tuishi kwa amani hivyo tu. Kila mtu abaki na
Tuko live hapa kama unavyoona. Hapa ni pikipiki ambayo imechomwa sasa hivi muda huu. Tuko Kaloleni, ni saa 2:30 asubuhi. Vijana wawili wamechoma pikipiki yao hapa na inasemekana wamechukuliwa na gari ya polisi wamepelekwa Central. Ila vijana wamechoshwa na matukio yote haya unavyoona.
Watu wamechoshwa na matukio haya kabisa.
Kuua sasa hivi ni kuua. Yaani watu wanachotaka ni kuua tu, kuchoma moto.
Waambie wadudu
Maana huwezi mchukulia
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama unavyoona vijana wapambanaji wako hapa, hawataki matukio ya Tatu Mzuka na wamechoka.
Hii kitu.
So wameamua kufanya hili jambo kwamba kukomesha na kuteketeza kabisa ukiritimba kwamba matukio ya uhalifu.
Choma huyo, choma huyo. Usimwache hai, mchome kabisa. Ndo amechukua hiyo macho tatu.
Vijana wa Arusha wameamua kunyooka. Hawa ni vijana kama unavyoona.
babako naongea na mwafisa yenyewe.
Huu ni umati, tuko Kaloleni na hii hapa ni JRTV, tuko live kabisa.
Vijana hapa wamechoshwa na matukio kabisa.
Matukio yametuchosha.
Tuko live kabisa. Ila tunashukuru kwamba jeshi la polisi limefika kwa wakati na watu wamechukuliwa hapa sasa hivi.
Wakiwa bado wanahema, lakini raia wanasema hawajapenda, walikuwa wanataka majamaa akate moto. Walikuwa na Walikuwa wanakula.
Bado walikuwa wanachanja.
Hii hapa, ngoja. Hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa chini, hii hapa. Wasiseme tumewalokotea, hiyo hapo. Veve hiyo. Hiyo ni veve.
Unavyoona ni vijana wa Arusha.
Kila mtu anaificha.
Ibro, tuko JR TV, watu wachukue wavunje simu yao.
Inajua nini? Hii fundisho wengine.
Wanasema fundisho kwa wengine.
Tunapiga waizi tatu mzuka.
Huwa be.
Tatu mzuka tunawafinish kwa sababu wanakapua vitu vya watu, vya wamama, majomba, machali, kila rika. Wanachukua vitu. Hebu chukua braza hapo.
Unasikitika?
Mimi nasikitika sana, sije kuona watu kama haya.
Kwa nini?
Sasa mimi nafanyia, mimi kiko nafanyia hivi kikwaje hapa?
Hao ni vijana ambao wameiba simu. Uko umeibiwa wewe?
Ningejisikia vile lakini sasa sio vizuri, lakini sio kwa chama.
Wewe una support ya matukio?
Wewe na wewe utapelekwa kituoni, utapigwa faru hapo ufanye huko.
Una support ya matukio?
Mimi sasa support kwa sababu mimi ndo naona wanachoma watu, lakini sasa support.
Kichwa chake sio.
Wewe unahisi sababu ni nini?
Ha?
Kwa nini hao vijana wanafanya hivi?
Akapigwe faru.
Yaani unahisi sababu ni nini?
Siwezi jua kwa sababu mimi nimekuja saa hizi.
Nakuuliza unahisi sababu ni nini kwa nini hao vijana wanafanya matukio?
Wanachoma visu.
Ndio. Ni wamekosa ajira.
Sijui kwa sababu pikipiki yao ndio hii hapa.
Sawa, pikipiki yao ndio ile pale. Unahisi sababu ni nini? Kwa nini wanafanya matukio?
Sababu ameamua.
Kuona maisha ya vijana wa Arusha walioamua, si ndio? Nashukuru kwa comment zako.